Kuketi na msalimu nyote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega na ihinda rĩa bata mũno, ihinda rĩrĩ rĩa Bathaka. This is the Maundy Thursday or Holy Thursday. Ile tunajua ni kwamba ni siku ambayo Yesu walisherehekea pamoja na wanafunzi wake the Passover ama Pasaka, wakakula pamoja, na hilo ndio tunakumbuka siku ya leo. Ni kukumbuka kwa sababu hili jambo lilitendeka miaka mingi, na kwa sababu ya muda sitaki kuonena mengi, nataka kwenda moja kwa moja kwa hili neno ili liweze kutuzungumzia na liweze kufanya sisi tuwe na nguvu mpya ya kutumikia Mwokozi wetu. Na tuombe kanisa. Twaja mbele zako Baba, tukikiri wewe ndiye Mungu, Mungu wa kipekee. Tukikumbuka upendo wa ajabu ule ulitupenda nao, hata sasa unazidi kutupenda. Tunajiachilia kwako ili Baba wetu unene nasi, ili neno limesomwa kwetu litafsiri liweze kuwa na maana katika roho zetu, na tuweze kukuishia na kukutumikia jinsi ipasavyo. Tubariki zote, tunajiashiria mikononi mwako tukijua uko pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Ninaitwa Felix Muriithi, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Tunaongea the Last Supper. The last? Yes, na hii ni siku ya kipekee. Tunaona Yesu alifanya mambo mengi hii siku, na wanafunzi wake hawakuwa naamini kama ni yeye. Walikuwa wamemzoea kama mwalimu, walikuwa wanamheshimu sana, lakini tunajua aliwaambia sasa siku ya Pasaka kwa sababu imefika, nataka tukule pamoja nanyi chakula ya mwisho, the last meal. The last? Na hii meal haikuwa meal ya kawaida. Hii ilikuwa ya kukumbuka hao wana wa Israeli walikuwa wametoka mbali, walikuwa wametoka Misri, na hii jambo lilikuwa linatendeka kila mwaka. The Passover meal or Passover ilikuwa inafanyika every year, every yes, mwaka kila mwaka. Na wote kongamano, Wayahudi wote walikuwa na kongamana kule Yerusalemu, na walikuwa na kongamana ili wakumbuke umbali ambao wametoka na vile Mungu amekuwa na wao na vile Mungu hajawasahau. Kwa hivyo wanakumbuka na wanaenda kule kusherekea ushindi wa Bwana. And walikuwa wanaenda kwa wingi. Nao wakiwa wanaenda kwa wingi, kuna wale wengine nao walikuwa wanachukua advantage. Kuna wale walikuwa wanajua sasa wageni wanakuja kutoka mbali na karibu. Amuongei? Simwambie neighbor ni mbali na karibu. Yes, hata wewe umetoka mbali na walikuwa wanatoka mbali na karibu. Na hao watu sasa wakikuja, wengine ni wakati wa biashara, ni wakati wa nini? Yes, to make money. It is the high opportunity to make money. Kwa hivyo wao walikuwa wanangojea mfalme amefika na watu wameenda kusherekea the Passover, vile walitoka katika nchi ya utumwa na wakafikishwa kwao, wanaenda kukumbuka na kushukuru Mungu kwa vile Mungu amewatendea. Na mara nyingi Wakristo hukumbuka, lakini Wayahudi hawa walikuwa wanakumbuka kila mwaka, kila wanaenda kusherekea ushindi wa Bwana. Mara nyingi sisi Wakristo usahau tumetoka wapi. Wengine wetu hatujielewi, wengine wetu tunaona kama ni nguvu zetu, kama ni uwezo wetu umetufikisha umbali huu. Na wengine wetu wanajipiga kifua, hata ni mimi ninajipanganga vizuri. I know how to plan. I know how to do things. Nĩnjũĩ kwĩbanga. Haleluya. Ndũkĩũrie neighbor, nĩ ũĩ kwĩbanga we, nĩguo wĩbangaga. Nĩguo wĩkinyĩtie hau ũkinyĩte. Ndũngĩririkana gũcemania kĩũngano-inĩ. Ona rĩu nĩ mũrona tũtiũyũrĩte. Nĩ ũndũ nĩ ithuĩ twĩbangaga. Na twagĩrĩire gũka gũkũ. Tunatakikana tukuje huku tumejaa. Kuambia Mungu ni asa. Hapa umbali umetutoa Mungu, tunafanya kama Wayahudi kukushukuru kwa umbali umetutoa. Hata kama mambo imetusonga, hata kama maisha imekuwa vile imekuwa, wewe Mungu hujatusahau. Hujatusahau. Tunakula, tunakunywa. Halo. Unajua kuwekelea chakula kwa meza sio rahisi. Siku hizi sijui kama munaona kama mimi. Kuwekelea food on the table ni kazi jameni. Na unajua sasa hata watoto wamefunga, wanakula kama mchwa. Wanakula kabisa. Kununua, ulikuwa umenunua chakula jana, imeisha. Sasa kuwekelea chakula sio rahisi. Sio rahisi. Hawa hawakuwa wanasahau. Walikuwa wanajua Mungu amekuwa pamoja na wao, amekuwa akiwaongoza. Na nimwambie hata wakati Yesu anaingia, si tunakumbuka Sunday ndiye alikuwa anaingia Yerusalemu kama mfalme. Na walijua walimuimbia sana. Osana, Osana, Osa. Blessed is the one who comes in the name of in the Lord, the Lord. Blessed. Alikuwa anaitwa blessed. Wamemaliza siku ngapi? Uliza neighbor, walimaliza siku ngapi? Wamemaliza. Huyu kumuimbia, kumsifu. Chunga sana. Mwambie usiamini watu sana. We mwambie neighbor. Ambia neighbor. We usiamini watu sana. Watu ni wale wale walikuwa naimbia Yesu. Ni wale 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 walimuimbia, wakimutolea nguo zao, wakifanya nini? Wakiweka matawi atembee kwa carpet, na sio carpet nusu, ni full. Kutoka pale alitoka, carpet ilikuwa full mpaka mwisho, akisifiwa. Na wengine walikuwa wanangojea kiongozi wa ulimwengu huu, political leader, a political liberator. Walikuwa wamefinywa sana na serikali ya Kiroma, na walikuwa na shinda na serikali ya Kiroma. Na sasa wanaona Yesu amekuja. They misunderstood him. Wali misunderstand Jesus. Yeye hakukuja kuwaokoa kwa mashinda yao. Mashinda yao ya maisha wataendelea na, lakini amekuja kuwaokoa kutoka utumwa wa dhambi. Haleluya. Hiyo ndiyo alikuja. Amekuja sio kwa ufalme wa huku, amekuja na ufalme wa mbinguni. Yeye alikuwa mfalme wa mbinguni. Jameni, hawa watu hata wengine walikuwa wanangojea hata macinwo keni ni Jesu. Wacinwo keni. Wanunuliwe chai. Siwaambie kushinwa keni ni kununuliwa chai. Hata walikuwa wanangojea chai ya Yesu. Chai ya hata chai ya Yesu. They are waiting. Ambie watu wanatakanga vitu ya bure sana. Siwaambie neighbor watu utakanga vitu ya bure. Walingojea chai inunuliwe. Walimuimbia wakifikiria chai itatoka, haikutoka.
Chai haitokangi hivyo. Yesu hakuna kitu alifanya. Kwanza Jumatatu aliwalima vilivyo. Walichapwa viboko. Waliwakuta kwa kanisa wamefanya kanisa biashara. Yes. Ndio wanauza na wanauza wakinunua. Wamefanya kanisa ni barter trade. Barter viboko ile walikula huko. Walipata viboko vizuri. Ila neighbor usisasa na Yesu. Unaweza chapwa. Yes, don't joke with Jesus. Ule muthako ũguo ati umechukua nadhiri hapa na unaenda kucheza sesa ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Unacheza mchezo wa karata na huko kijificha. We chunga kiboko ya Yesu. Neighbor, siwaambie neighbor. Nataka unisaidie kuhubiri. Ukiambia neighbor chunga kiboko. Mambo matatu nimalize. Mambo matatu. Yesu, huyu Yesu kwa sababu ni Yesu wetu na ni Yesu anatujua na anatujali kila wakati. Ngai ũyũ atwendete mũno na wendo wake ni wa magegania. Wendo wake ni wake. Number one, anatuambia tunakumbuka hii Pasaka ya siku ama Maundy Thursday hii, he calls us to remember his service. Vile yeye alitumika. Vile yeye, siwaambie neighbor, uko hapa utumike na Bwana. Uko hapa ili uonyeshe huduma yako. Mnaona ananyenyekea, anafanya mambo ambayo atakikani ayafanye na anayafanya kabisa bila kusita, bila kusita sita, kwa sababu yeye anajielewa, yeye anaelewa kazi yake ni gani. Kazi yake ni sasa mimi niko hapa kwa sababu najua huduma yangu na nimeona hiyo ikifanyika katika kanisa la Kipresbyterian la Mashariki, hii yetu Presbyterian Church of East Africa. Leo kuna wachungaji wataosha watu miguu, washirika wataoshwa miguu. Kama vile Yesu aliosha wanafunzi wake. Lakini hakumbuki Yesu hakuosha tu kwa hivyo. Kulikuwa na ni kwa nini alifanya hivyo. Yeye aliwaosha kwa sababu watu wale hawakuwa na viatu. Walikuwa wanavaa sandals, walikuwa wanavaa, na kule mahali ni kwa vumbi sana. Na wao hawakuwa na meza kama hizi za kukulia, walikuwa wanaketi chini. Sasa kama nyama ziko hapa na miguu haijaoshwa, sasa tutakula nyama namna gani? Si vumbi itaingia kwa nyama? Halo? Na unajua vile wanaume hupenda nyama, Passover lamb. Kalikuwa ile kambuzi kanyefezi kakukuliwa vizuri. Watu wanakula wakimeza mate, karibu wameze mipupa. Halo? Bwana asifiwe. Hata ukitaka mwanaume atoke kwa nyumba, muitie kanyama. Hata kama alikuwa mgonjwa, atajikokota. Atajikokota. Tunakutana wapi? Tunakutana wapi? Wanajitoke? They leave the house even when they are not feeling well. Anasema ni mzee mwingine ameniitia. Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Na kwa sababu ilikuwa na umuhimu wake, alikuwa anataka kuwaonyesha mimi nimekuja kumhudumia. Mimi nimekuja, I am coming here to be like, I am a servant to deliver. I am a servant. Siwaambie neighbor, we are servants. Yes. Na hata nikikuosha miguu na roho haijaoshwa, ni kazi gani nitakuwa nimefanya? Niĩ ndigũgũthambia magũrũ, ngũgũthambia ngoro. Ĩra neighbor ndĩragũthambia ngoro. Nĩ ngoro yaku.
Ti magũrũ. Haleluya. Nyanjĩrĩria gũthambia athuri a kanitha magũrũ. Mũtungatĩri witũ nĩ mwĩnyihia mũno. Drama, sarakasi. Wewe ni uoshe roho yako, ioshwe na kazi ya Yesu. La pili, ili nimalize, ninabakisha ingine moja nimalize, kwa sababu sitaki kukuweka hapa ushinde ukisema nilikukosea, lakini unajua Pasaka hiyo ingine ni next year, si ndio? Ama kuna ingine itakuwa next? Itakuwa next year. Jesus calls us, anatuita tupendane sacrificially, tujitoe kabisa. Siwaambie neighbor ni tupendane kabisa, na upendo wa ukwe. Yes, si wa mdomo, si wa feelings, ni wa actions, ni wa matendo. Ni wa nini? Ni upendo wa matendo. Yesu hakuwa anapeana lip service, zinaitangwa lip service. Watu wengi wamejua lip service sana, wanasemanga wao ni wa Mungu, wao ni wa Mungu, lakini matendo yao hayalingani. So he is taught that, he is teaching us this Passover meal ikikuliwa, yeye anataka kuwaonyesha upendo wake mwingi, na ndipo anainamia na anawapenda sacrificially, anajitoa kabisa, hata kustoop too low kwa sababu ya upendo wake kuwaosha miguu. Na mnajua kuna mwingine wake hapa anaitwa Petero, alikuwa anashinda na Yesu kumuosha nini? Eh? Na mimi wale wameanza kuoshwa kwa kanisa zile ninasikia zinaoshanga miguu, sijasikia Petero amepatikana. Sijasikia. Ninasikia tu wote wanaoshwa miguu. Wote. Lakini hapa ni upendo ule wa kujitoa kabisa. With your mind, with your soul and your what? Mind, soul and body. Unajitoa kabisa. Ujitoe kwa Mungu, upende Mungu wako. Hata sisi wenyewe tupendane. Kanisa ndio imekuwa changamoto kubwa. Upendo umekosa. Watu wanaitana brethren, hata ndugu na dada, na ni ndugu na dada pale hakuna. Haleluya. Siangalie neighbor umuulize, ndugu na dada inawaka siku hizi. Hey, my brother. Hey, my brother, my sister in the Lord, in Christ. My brother and my sister. Na hakuna upendo. There is no love. And Jesus is telling us we need to love sacrificially. Hapo ndio mke na mume wanakuja hapa wanasema tutapendana, wamepunga mnajiita mbingu za nini? Ni mbingu ama ni pingu? Pingu za maisha. Hata mnakuja hapa, hata mtu analia vile upendo uko mwingi. Siku tatu zikiisha, umechukua mizigo, umeenda. Umeenda. Na unachoma. Nisikia hata kuna wamama wanalalanga na tuvisu tukiwa kwa pillowcase. Wamama. Hata pillowcase. Wazee mko kwa shida. Halo? Bwana asifiwe. Eni, uchunge na uangalie pillowcase pale kama kuna kisu. Na lakini hata we ujue ukiona kisu inalala hapo hata we sio mzuri. You are not good. Ndio kisu inawekwa tayari kwa sababu umekuwa sumbua wewe. Umesumbua watu sana. Ukifika kwako sio umetulia sasa. Ukiangalia yote hapa, si zote tunaenda mbinguni.
Ngoja tufike nyumbani. Ngoja tufike nyumbani. Hata sauti ina change. Ugurumaga kuu ta ndegwa ndũi. We muthee. Ndio kisu inawekwa hapa tayari, ukileta nyokonyoko unamaliziwa. Haleluya. Bwana asifiwe. So you need to love sacrificially as Jesus loved his disciples. Jesus loved his disciples sacrificially. Yes, with all the sacrifice. Alijitoa kabisa. Hakubakisha chochote nyuma. Na hata wao hawajui hata Passover inakuliwa namna gani. Nani anaenda anasema kule itakuliwa ni ye? Everything wanamuuliza tu, unataka hii Pasaka ikuliwe wapi? Naye anawaelekeza. So brethren, ni vizuri tuwe kama Yesu. Tuwe kama the last point. We must agree. Lazima tukubali kutumika kama Yesu. Kama Yes, tukubali kabisa kutumika. Ambia neighbor, ambia neighbor, uwe tayari kutumika na Bwana. Na Yesu hakuwa anatumia watu ovyo ovyo. Hata wanafunzi wake walikuwa wanajua ni nani anaweza simamia mambo vizuri. Na kuna karakta wawili hakuwa anaacha. Hakuwa anaacha Petero na Yohana. Siwaambie neighbor Petero na Yohana. Muulize wewe uko klasi hiyo. Wewe uko klasi ya Petero na Yohana. Kwa sababu hawa walikuwa watumishi kamili. Alikuwa na 12. Lakini wale mara nyingi alikuwa anatuma ili waende wakamwakilishe ni wangapi? Petero na ili watumike. Alikuwa anajua hao hata wakiulizwa maswali watajibu kulingana na vile amewaambia. Kuna wengine hata unatuma na unawaambia vile watasema, wanabadilisha maneno yote. They complicate issues. They complicate because they are not servants. They are not ready to serve. Jesus was ready to serve. Na ndiye anasema hii meza tunakulia, hii Pasaka tunakula leo ni ya mwisho na hatutakula ingine. Hiyo ingine ni the other kingdom. The other hatukuli saa hii, hiyo itakuwa ya wakati huo mwingine. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu wapendwa katika Bwana, kwa sababu tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kazi ya, na kwa sababu ya vile Yesu alijitoa, na sisi tujitoe. Tujitoe hata kwa nyumba. Can you be able to serve? Hata kwa kazi. Are you ready to serve? Na unajua Yesu mwenyewe alisema, mimi sijakuja kutumikiwa, nimekuja kutumika. Si alisema hivyo? I have not come to be served. I have come to serve. I wish hiyo roho ya service, ya huduma inaweza ingia katika mioyo yetu kabisa. Ili Pasaka hii iwe na maana kwetu. Na unajua watu wanataka kusaviwa sana, to be served, to be Naonanga hata chai imewekwa hapo kwa meza, kikombe imewekwa kwa meza, kitu yote imewekwa kwa meza. Mzee, na sisemi mzee asiwekewe chai kwa sababu hata mimi nawekeangwa. Anaitana mtu akiwa kule kwa kitchen, ngina wang'ania, ngina wa si ukuje uniwekee chai. Na iko kwa meza. Men, chai iko? I want to be served. Hata imeombewa.
Mzee ako kule kwa aitwe. Na unamuita kwa nguvu. Otaroka kunjikira chai. Na chai iko kwa nini? Kwa meza. Siulize neighbor hii maneno. Hii spirit si mzuri. Everything is placed on the table. Na unaona ni kweli kila kitu kiko. Na this wife of yours, she is very busy in the key doing other things, akikuprepare kitu ingine hata special. Unajua hao wanajua mambo mingi. Wanakutengenezea vitu sawa kabisa. Unakuwa unang'ara kila wakati. Lakini wewe umemfanya mke wako slave. Hii roho ishindwe katika jina la Yesu. Hii si roho mzuri. Ni wakati to serve. It is time to we need to be like Jesus. He served this man very well. Na ndio unaona mtu kama Petero anakataa kuoshwa miguu. Anasema mimi Yesu huwezi ukafanya hivi. You cannot stoop this low. Lakini Yesu anamwambia ni lazima. Let us be servants in the kingdom of God. And when we become servants, we will remember this Maundy Thursday, the Holy Thursday, how Jesus served. Na sisi tutumi. Na hapa huduma hii haina level. Ate wewe ni mkubwa, wewe uko na hili, wewe uko na lile, wewe unajulikana kama nani. Si Yesu aliteremuka akashu? Tunatakiana tushuke katika Bwana ili tuwe watu watumishi wazuri wa kazi yake. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit.